Mshukuru Mungu kwa maana leo ni siku yao, ni siku tunawaaga ili waendelee na safari yao ya kitaaluma. Tumefanya graduation siku ya leo na wataanza mtihani wao wa taifa tarehe 13 mwezi wa 4. Leo tumewaaga vijana takribani 127 kati ya vijana 180 ambao walikuwa hapa Ukonga Skilifu. Sisi tunajivunia kwamba tuliwapokea hao vijana wakiwa katika muonekano tofauti. Kuna wale ambao walikuja wako taabani kwa maana walishafanya mtihani kidato cha 4 na wakufanikiwa, lakini wakapata matumaini wakajiunga na Ukonga Skilifu. Tumewafundisha kila wanapohitaji kufanya jaribio experiment wanapata. Lakini ukienda kwenye shule nyingine huria, inawezekana huduma kama hizi zisipatikane kwa sababu nguvu ya shule huria zilivyo nyingi sio haina nguvu sana. Shule nyingi za huria hazina nguvu kiasi kwamba masomo mengi wanasoma kwa nadharia bila kufanya practical. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba serikali ijitahidi iangalie jinsi ambavyo inaweza ikawasupport. Ni tunapokea wanafunzi katika muunganiko tofauti. Tunao wanafunzi ambao walishamaliza kidato cha 4 mara ya kwanza hawakufanya vizuri na wakakata tamaa wengine, lakini wakapata moyo baadaye wakajiunga tena masomo ya sekondari. Lakini tunao wanafunzi ambao walifaulu na wakaamua kubaki Ukonga Skilifu, kuja Ukonga Skilifu. Kwa hiyo kwa makundi yote mawili hayo, kawaida wanafunzi kila kundi linakuwa na changamoto yao. Kama shule tunayo changamoto kubwa hasa hasa la vijana ambao wanarudia mtihani wa taifa kidato cha 4, na changamoto ya kwanza ni ile tabia ya kuwa na mazoea yale yale ambayo walikuwa nayo mwanzo, na wengine kuingia shuleni alafu wakasitisha masomo. Anasoma mwezi mmoja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, akiona kidogo amepata maarifa, anafikiri amemtosheleza, anaacha kuja shule. Lakini pamoja na hilo, tunalo tatizo kwamba hawa wanafunzi wanaokuja kurudia mitihani ya taifa, wengi wao wanaishi na ndugu na jamaa. Kwa hiyo unapokuja kwenye michango midogo midogo ya shule, ada ya shule ni shida kuipata. Kwa hiyo walio wengi unakuta analipa mwezi mmoja, mwezi wa pili anashindwa kulipa ada. Lakini tunalo vile vile tatizo la kundilika. Walio wengi unakuta na wanafunzi ambao wanatamani kuanza maisha ambayo si kwa umri wao, na wakufanya hivyo inawasumbua sana katika performance. Lakini tunajitahidi sana kama Ukonga Skilifu, tunapowapokea wanafunzi mara nyingi tunawaweka kwenye vipindi mbalimbali vya ushauri. Ni wanafunzi ambao tunawapokea wakiwa na tabia sio nzuri, lakini baada ya kukaa kwetu kuanzia mwezi mmoja, miezi miwili, wanabadilika. Leo hii wanapomaliza wamebadilika. Kwa hiyo kwa kuhitimisha kwenye changamoto kubwa ambayo inatupata sisi kama shule huria ni ile mwanafunzi kutotulia shuleni akifikiri kwamba anaweza akaondoka kwenda kusoma sehemu nyingine kirahisi, au mwingine basi kuamua kubaki nyumbani pindi anapofikiria kwamba alichosoma kinatosha, na kukosa sapoti kutoka kwa wazazi kwa maana ya kwenye malipo ya shule na vitu.